Mnasemaje? Mko tayari? Kocha mzazi respect. Mko tayari? Mko tayari? Eh? Mko tayari? Haya, Mioisho usiondoke, waandishi watataka kuongea na wewe. Mioisho, okay, sawa. Haya. Aha. Kocha maneno. Hai kocha Edo. Kocha Edo.
Halo, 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 halo. Tumekimbiwa mara kwa mara nyingi sana, mabondia wa Dar es Salaam wengi wanakataa kucheza na bondia wetu Iddi Pialali. Tumeanza Morogoro, tumepiga Sebatemba, tumepiga Deonjiku, tumepiga Twa Kiduku. Watu wote wakaanza kutukimbia. Dar es Salaam kila bondia tunayemtaka anakimbia, tunacheza na mabondia wa nje. Sasa imefikia hatua Shauri kaingia kwenye kamba, atajua mwenyewe. Kashaingia kwenye kamba hatotoka. Morogoro tumemaliza, sasa tunaanza kukata utepe mkoa wa Dar es Salaam. Tunapiga wote, kila atakayejitokeza tunapiga, hakuna atakayemwacha.
Haya, kocha mzazi respect.
Wanangu wa Bata, mimi naomba tupime uzito sasa hivi, kesho tupigane. Bondi wangu uko vizuri sana. Hata sasa hivi tumeandaa kipigo kinaitwa chanjo ya makalio. Msiangalie chanjo ya COVID. Hiki ni kipigo kinaitwa chanjo ya makalio. Tampatia pia hali makalio yawe madogo. Mimi nasemaje, tarehe 30 mbali. Tupime sasa hivi kiingilio 10,000, twendeni Kinesi. Wanangu twendeni. Twendeni. Mimi sina kuongea. Promoter, tupime uzito sasa hivi.
Va. Mzani hatuna mzani hapa. Aha. Hivi pia wali umeona Shauri anataka kuvua sasa hivi, mpime uzito mcheze hata kesho.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Oya Manzese, mikono juu. Oya, kazi ndio hiyo imefika. Shauri mara kwanza kanikimbia, hii ni mara ya pili. Naomba, naomba, naomba tarehe 30 asije akanikimbia. Hii ni mikwala ya kocha yake, asije akakimbia. Huyu kashakuwa babu na anakuja kumalizia uniti zake za umeme kwangu. Hatomaliza raundi. Namshukuru Captain Semunyu. Tujitokeze kwa wingi uwanja kwetu hapa hapa Kinesi. Karibuni tarehe 30 mwezi wa 10. Shauri asinikimbie. Asinikimbie tena Shauri mara pili. Nashukuru sana Tanzania.
Haya. Ramadhani Shauri.
Weka. Weka tena. Mwamba Mabibo hapa naongea Ramadhani Shauri. Ningependa kuambia Tanzania na wadau wangu tonga kwa maandalizi yangu anajua kocha peke yake, hakuna mtu mwingine anayejua. Nimekuja track nivue tupime weight, kesho tupigane Kinesi hapo. Nimeombea mashabiki wangu mechi Kinesi kwa sababu kule ni mbali, wote watauana njiani. Kila mtu atapata matokeo sio. Nimewekeni mechi Kinesi, sio promoter, mimi ndio nimemwambia promoter. Na tiketi kapunguza promoter kwa sababu ya Shauri Mawe. Weka. Weka tena. Tukutane Kinesi, sio kidimbwi tena.
Hatari. Mnasemaje? Nataka shabiki mmoja wa Shauri, shabiki mmoja wa Pialali. Shabiki mmoja. Haya, wa Shauri ameshafika, njoo hapa. Njoo hapa. Haya, na yeye Pialali anasema ameshafika huyu hapa. Njooni hapa chini.
Eh bwana, salamu aleikum jamaa. Nimemzuia mdogo wangu sababu huyu mpinzani wangu kila upande. Ndio maana nimekuja mimi hapa. Hebu niwaulizeni swali dogo katika Idi na Ramadhani kipi kinaanza? Watu wanafunga siku 30 lakini Idi siku moja tu. Mtoto mdogo tu atusumbui sisi huyu. Ramadhani ni kubwa kuliko Idi. Sawa sawa? Weka! Weka! Shauri!
Pamoja wanangu, tunaminya.
Bwana, Iddi Pialali Simba, ushaelewa huo moto wa Londo. Alafu mnatakiwa mkae mtambue kitu kimoja. Kocha wa Lamashauri amesema amekuja na chanjo, au sio bwana? Alafu anayotaka kumchanja Lamashauri kwa sababu kishaanza kutuvulia nguo hapa. Ila kazi tunayoionyesha kinesi sio ya kitoto. Lamashauri ni kama umeme, anamalizia uniti zake. Sasa hivi kazi tumeianza na tunashukuru sana Big Time Promotion kwa ajili kutuletea ngumi za ndani. Sisi tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana tupate ngumi za ndani na kazi tunaionyesha. Pialali katraini mazoezi kwa kutosha. Kwa hiyo sisi kazi tunayoionyesha, msubirini tarehe 10 tu mwezi wa 10.
Tarehe 30 mwezi wa 10.
Bwana samanini jamani, samanini, lakini nataka mshabiki wake Pialali aje hapa au mwenyewe Pialali aitambulishe jina lake mwanzo mpaka mwisho. Akilikosea mimi nitamtajia jina lake. Apite mbele ataje jina lake lote.
Haya, sasa wakati hayo mambo mengine yakiendelea.
Mawe.